Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya pili inahusu maisha yako wewe na wewe na huyo hapo nyumba na kushoto na yule anayechungulia umefika. Kwa sababu wengine bibi siku hizi baada ya kukosa vingamuzi wote wanachungulia kwa jirani.
Anashughuli.
Wote nyinyi hata mlioko nje karibuni. Mada ya pili inahusu nini bibi?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema je, chuki inatoka wapi?
No.
Mm.
Hiyo kipindi chetu hichi.
Aha. Mhm. Mhm.
Tunaongea swala ambalo ni la kijamii. Kuna wakati mwingine tunakuwa na mada fulani ambazo ukiziangalia vina wepesi, lakini umewahi kufikiria chuki inatoka wapi?
Unaziona za kizembezembe lakini zina maana.
Chuki ni ndani, inatoka ndani ya moyo wa mtu au ndani ya nafsi ya mtu. Kwa hiyo ni tuseme ni mtu kuwa na chuki inampasa kwa tafsiri sasa niende
Chuki ni nini? Sio mfano, unataka kwenda kwenye mfano. Niambie chuki kwanza ni nini?
Neno chuki ni nini? Au chuki ugali unga utasema.
Nikikuuliza ugali utasema ni kitu chakula kilichotengenezwa na unga na nini na nini. Chuki ni nini?
Chuki ni ubinafsi.
Chuki ni ubinafsi wa mtu.
Ah, kwa ukiwa binafsi una chuki.
Lazima.
Kwa hiyo chuki ina faida?
Haina faida,
Nasema haina faida, watu wanasutana, watu wanapiga vigoma, wanashangilia.
haina faida.
Chuki.
Kwa hiyo wewe kuna watu unachukia wewe.
Wapo.
Anajisemea ukweli wake.
Na kuna watu wanakuchukia wewe.
Wananichukia na mimi pia nawachukia.
Kazi.
Kwa hiyo sasa mnajuana kwamba mnachukiana.
Ndiyo, lazima tujuane.
Na una nia kuondoa hiyo chuki.
Nia sina, anaponichukia mtu na mimi namchukia.
Inategemea roho ya mtu. Kuna mwingine unaweza ukaniudhi mimi nikakuacha kama ulivyo, hata sikuchukii, naweza nikafika mahali nikakuita bwana njoo, lakini unaweza ukaniudhi mwingine, ukimuudhi ndio adiosi.
Lakini kuna mwingine ukishamuuzi anakuwekea bifu.
Kwa hiyo chuki ni ile beef, yani ni kuudhiwa kuliko pita kiasi ambako hakuishi.
Roho ya kuambukizwa.
Kwa hiyo ukiudhiwa ukawa uachii ile hasira ndio chuki.
Chuki.
Brother mwenye maani, chuki ni nini? Na je, wewe moyoni una chuki?
Chuki inaweza kachukulia kwa mfano kama tulivyogombea gari hapa, kuna mwingine kabaki chini kawekeana chuki na
Na mimi basi. Na bibi, kuna watu wana chuki naye.
kondakta alio na bibi. Kuna watu anaweza kajengea chuki pale pale, kwa nini ameniacha?
Kwa nini nimemwacha?
Na nafasi nimeziona, lakini kuna mwingine akibaki anasema sio bahati yangu.
Kwa kila unapoudhika una chuki au kuna viwango.
Kuna viwango.
Mi nadhani chuki ipo mwilini mwetu, ila ina wakati wake kusema kwamba imetoka.
Inakaa sehemu gani? Kwenye mapafu, chini ya moyo?
Inakaa sehemu gani sijajua, lakini nadhani pengine moyoni, kwa sababu ndo ambapo unaweza ukatoa feelings. Lakini pia kwamba inaweza ikaambukizwa, ni kweli, kwa sababu vichocheo, mtu akichochea maneno, hata kama tuseme labda hizi hata magazeti, mtu anamchochea mtu, huyu mtu kafanya hivi, hata umjui, je kutana naye na unajikuta unamchukia kutokana na vile ambavyo watu wameviongea vibaya nini. Kwa hiyo inaweza ikaambukizwa au ukamchukia mtu hata umjui.
Mtu huwezi kumchukia ambaye mtu hakujui na wala humjui, ila inaweza kutokea namna hiyo kwamba kwa wale ambao watu mnafahamiana, aidha kwenye kikazi, nyumbani, kwenye familia.
Suluhisho ya kuondoa chuki moyoni ni nini? Labda kuna dawa unaenda unachomwa, au kuna maombi unaenda kwa mchungaji anakuombea chuki ya mtu yote inaisha, au dua shekha anakuombea. Kitu gani kinaondoa chuki moyoni?
Kwanza ni kumrudia Mwenyezi Mungu, cha kwanza.
Unamrudiaje? Unamwambia Mungu nimerudi nyumbani nipokee.
Wewe kama wewe huo umejitambua kosa lako,
Yeye ndo kanichukiza, yeye ndo kafanya mimi nimchukie, mimi nakosa gani?
vyovyote vile unavyosema, lakini ukitambua kosa lako, ujijue mimi nina umuhimu kwa wenzangu, nadhani chuki, fitina haitakuwepo ndani ya roho yako.
Watu wanaofanya vitu vibaya ofisini, wanataka ufukuzwe kazi, wanakuchongea vimemo kibao ufukuzwe. Huyo mtu utampenda vipi? Kwa sababu swali langu ni je, kuna tiba ya chuki? Unaweza kaondoa chuki moyoni kwa yule mtu ambaye ulimchukia?
Na mnakaa karibu karibu.
Sababu tumesema hapa kila mtu ana chuki. Sasa lengo la mada hii ni kwamba baada ya kipindi hichi kila mtu anayeangalia aweze kuondoa chuki moyoni. Tufanyeje?
Mimi kama mimi, itanibidi yule anayenichukia au ana fitina, itabidi niwe karibu naye mpaka mwenyewe atachoka, na itabidi hapo ni eze niingie kwenye maombi.
Wakati wa kucheka na kuelimika kupitia michoro na katuni imefika. Kuna nini leo kwenye katuni?
Katuni mmeona michoro imetuelimisha, sasa mada inaendelea.
Kuna mwanamke ambaye mimi nilizaa naye watoto wawili, ushanielewa? Nikaja mimi nikasafiri kwenda Dodoma kikazi. Nikaja mimi nikapigiwa simu nyumbani kwa sababu palikuwa na ugomvi tu wa kawaida hapa na pale. Unaona, nikapigiwa simu nyumbani kwamba bwana mwanamke nikatoa vyombo ndani, ondoka kwao, kaenda anaishi na mtu mwingine. Ushanielewa?
Bila
Wewe uko kikazi Dodoma?
Mimi nipo kazi Dodoma, unaona? Mimi nilipopata zile taarifa kweli nikachukulia ghadhabu na maelezo nilioambiwa, lakini nikaja nikaona hapana, sababu nilikuwa na watu tumeshauriana, nikaacha kama haribu, nikaendelea na kazi. Baada ya wiki nilivyorudi nyumbani kweli nikakuta vile vitu kweli vimetendeka. Kwenda kwa ndugu zake, kwa bwana, ni kweli swala limetendeka na mtu hapa hayupo, yupo kwa dada yake, yuko Buza kwa dada yake, lakini kuna mtu yuko naye, unaona. Nikafuata taratibu, kaenda serikali za mitaa, tukaandikishiana baadhi ya vitu, mimi nikamwachia, vingine nikavirudisha. Kwa hiyo mimi nikaanza tena maisha upya, ushanielewa?
Wale watoto wameenda kwa baba yule tena.
Baba mwingine, ushaona,
Sorry tena.
kwamba sio watoto wako.
si watoto wangu.
Chuki ilikuwepo wakati huo.
Chuki ilikuwepo
Ukaiondoaje sasa?
ndani ya familia kutokana na vipi? Baadhi ya ndugu zake walikuwa pamoja na mimi na kuna dada yake ambaye wa mama mmoja alikuwa hayupo pamoja na mimi.
Chuki, tumalize mada. Chuki ulitoaje?
Wewe chuki ulimalizaje?
Maliza. Yaani hapo ndio wote show yote inakusubiri wewe.
Chuki ndio nakwambia hivi, chuki nimekuja kuitoa mimi baada ya mwenyewe kuja kunipigia simu, bwana naomba unisamee kwa yote yaliyotokea. Kwa hiyo naomba mwanao huyu hapa mwingine mpeleka kwa babake mwingine. Nikamwambia sasa nirudishie mwanangu
Mungu wangu.
Kagawanisha watoto.
aliyekuwepo.
Kwa sababu wote alikuwa wake wanaume, basi huyu kampa moja na huyu mmoja.
Sasa hilo mimi ndio silifahamu.
Bibi, acha mzaha.
Unaona eh?
Ushaona sasa?
Tumefika. Kwa hiyo kuomba msamaha ndio tiba ya kuondoa chuki. Nilikuwa nataka ufike hapo.
Yeah.
Very good.
Kwa hiyo nikasamee, nimesamee na kweli mtoto mimi ninaye mpaka leo yuko nyumbani.
Tumefika mwisho, ukasamehe. Kwa hiyo maneno ya kuchukua katika mada hii ya pili ni maneno muhimu sana, kwamba chuki tunayo na ni rahisi kukua kwa kila binadamu bibi. Kingine ni kwamba dawa ya chuki na kuondoa chuki ni kuombana msamaha, na pili, ukiombana msamaha sahau, itoe ile isikujae.
Kuomba msamaha. Na dawa nyingine ya chuki, bro hapa kasema kwamba ukimwona mtu mna chuki naye basi wewe mfuatilie.
Mchane.
Mfuatilie, unamwambia live bwana wewe hivi na hivi nafanya hivi umefanya hivi.
Kimtaa tunasema wewe mchane yani.
Kwa hiyo nyingine hasa kuwa na hofu ya Mungu.
Lakini pia jinsi ya kuchana, sio unamfuata mtu, yani wewe mfuate kwa njia ambayo ategemei, peacefully nini?
Kijuujuu. Tarushana mateke mwanangu.
Sio vurugu. Kwa sababu dunia imezidi kuwa nani, kuwa ya hasira, imezidi kuwa ngumu kwa sababu ya chuki.
Ghafla ghafla.
Tu watu wa upendo, nchi yetu inataratibiwa kwa dini zetu hizi mbili. Kama ni Mkristo, rudi kwenye Biblia na kuambia kuhusu upendo. Kama ni Muislamu, nenda kwenye Quran kuhusu kuishi na jirani yako na kuwa na upendo, maana vitabu vyote vyetu vya dini vinasisitiza upendo na zinavunja chuki. Kwa hiyo
Kuna wale watu ambao wenye chuki za makusudi. Anaweza akakuchukiza leo, ukienda kumwomba msamaha, kesho tena anarudia tena. Hivyo hivyo.
samehe.
Kila siku unasamehe, kila siku atazame, wengine samehe samehe unapata kibao.
Samehe. Sio tindikali.
Hiyo mbadala hiyo.
Baada ya kibao kuna anyway, si naamini uendelee kusamehe bibi. I think kusamehe ni muhimu zaidi.
Na ndio Mungu anapopenda hivyo, dini zote zinasema samehe.
Yes. Tunafika mwisho wa kipindi cha Minibuzz yote tunayofanya hapa na Sebuleni na Watanzania wenzetu, tunaongea, tunachangia, afu nyie nyumbani mnaona maoni haya. Kabla kuondoka, tumuone Lightness atupe bus pop za mikoani.
Hello Tanzania, bado bus pop ya Minibuzz, tupo Kongowe mkoa wa Pwani. Mada yetu ya kesho inasema kwamba je, wasichana wanavaa vibaya ili kulazimisha mvuto? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Sasa na mtoto wa kiume anavyokula mlegezo chupi nje, inamhusu nini ile pale? Si mavazi hayo. Ukichukulia eti ni fasheni, lakini kutokana na wewe mwenyewe mzazi unatakiwa uwe mwamko na mtoto wako.
Sasa hivi niseme labda ni utandawazi tu umeingia, ili wengine wanafanya kikazi.
Maana kitendo cha mtu kuvaa nguo fupi ni yeye mwenyewe.
Sio wanaume wachache, hiyo inaweza kasema kutokana labda na tabia zao.
Mi nadhani kama tendo la mavazi hili, nadhani tumeiga kule wenzetu kule Amerika.
Tumemwona Lightness, hiyo ndio mada ya kesho. Usikose kuungana nasi pia, tuwakumbushe tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. Tuangalie, tu follow na tu add kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Nini basi, toa hoja.